Niaje Shem manze.
Ni nini Sean? Ni nini?
Manze Shem, siusikie, sikia manze.
Ah. Ni nini? Sana sikia nini?
Najua nimekosea manze, lakini ufai
Ah, mi sitaki kuongea na wewe.
si usikie, si unisikize tu for once bana.
Sasa unataka kuniambia nini?
Okay, sikia.
Sote acha tu tukae vile tulikuwa. Wewe fanya shughuli yako. Na kwanza unakaa mkwangu kufanya.
Najua nilikosea Shem. Lakini si unisikize tu for once. Ujue hata
Sasa ni na hakuna kitu ya kusikia. Sean, nafaa kusikia nini?
si unisikize hata ujue kenye imenileta hapa manze.
Nini imekuleta hapa? Mi sitaki hata kusikia kenye unataka kusema. Mi by the way nataka kuenda, niko busy. Ni nini?
Cheki Shem.
Ni nini?
Usiache ubeshte yetu ishe hivyo manze.
Ubeshte si ni wewe ulishafanya ikaisha.
Si kutaka kwangu, si hata unipe chance niji explain.
Sean, sikutaka kwako, sikutaka kwako.
Si kupenda kwangu manze Shem.
Na bado umerudi tu hii area. Mimi hata nilikuwa nafikiri ushaenda.
Shem manze, usifanye hivyo.
Hapana, haiwezi, haiwezi, haiwezi waka, haiwezi kuwa hivyo.
Usiache ubeshte. Manze unajua kenye tulipitia manze.
Sean, kile tulipitia si issue, wewe uliharibu.
Sina kuambia unipe chance hata niji explain, hutaki kusikia manze.
Sean, mi nilikuwa na kutrust. Sean tu, ni nini hatujafanya? Nini hatujafanya na wewe? Ni wapi hatujaenda? Sean, demu yangu kwa watu wote, alafu nakaa kuniambia tunafaa kuongea, tunaongea
Manze si vile unafikiria.
ni aje?
Mimi
Unge kwa mimi ungeelewa.
sijui kenye, okay. Sijui kenye ilikam between us manze. Mimi hata sijui what happened.
Hivyo hivyo ndo kila mtu anasemanga sijui, watu wanasemanga sijui. Like Sean ni mimi.
Suniamini.
Mimi ni best. Sean, nini hatujafanya pamoja? Hiyo time, hizo miaka zote tumekuwa mabeshte Sean. Ni dem tu anakam kutukosanisha. Sean, kwa mademu wote, dem yangu kwanza hiyo bash, mimi nilikuwa najua huko, ndio maana nilikubali Debbie akuje. Wewe ndio una mess badala usave. Sean, tunafaa kuongea nini sahi? We hapana.
Manze najua nilikukosea lakini haifai kuaffect ubeshte yetu. Manze mimi na wewe tumepitia.
Alafu sasa
Unakumbuka tukiishi Sowe MC? Unakumbuka tukisafa pamoja?
hiyo imati, wewe si ndio umespoil kila kitu. Wewe ndio umeharibu kila kitu Sean.
Si kupenda kwangu Shem. Si kupenda kwangu.
Ah, nikikuona hadi nakumbukanga tu yani Sean, kwa watu wote ufai kuwa umenidisappoint. Of all the people. Hizi story mi huona tu kwa movie. Dem yangu Sean. Alafu unakaa kuniambia tuongee, tunafaa kuongea nini?
Shem ndo nakuambia sina clear picture of what happened. Mbona hutaki kuunderstand Shem?
Hauwezi kuwa nayo. Utakuwaje nayo? Hata ukijua ukweli huwezi niambia. Juu unajua vile nda feel. Acha tu ibaki hivyo, acha ubeshte iishe.
Manze kama sijali ubeshte yetu, singekama hapa Shem. Si uelewe tu.
Sasa umekaa mkudu, umekaa mkudu.
Si nimekaa ku apologize. Mbona hutaki
Alafu ukisha apologize, hata nikikuforgive uko sure nda forget. Uko sure ndaacha hiyo story ishe hivyo. Wewe unajua vile Debbie sasa tuko na issues naye. Na hiyo story ilianzia tu hapo hapo. Hiyo tu story yenye ili happen. Story ilianzia hapo. Unajua sasa hatuko in good terms.
Shem si uelewe.
Mimi hadi namuongelesha juu inabidi nimuongeleshe juu sina option. Manze uliharibu, uliharibu jo. Kama hiyo ndio beshte acha tu ikae. Afadhali hata nitafute mtu mwingine different akuwe beshte yangu.
Manze so Shem umeamua tu ubeshte yetu ishe tu hivyo.
Wewe ndio uliharibu. Sean, nini hatujafanya pamoja? Ni aje hatuja hustle pamoja? Unakumbuka hadi tukipanga mavitabu kwa kampuni tunapatiwa so tatu.
Asanti kwa kuleta hiyo point. Unakumbuka manze hadi nilikuwa naiba kitabu ati napelekea manzi yako kama gift. Na wewe ndio ulikuwa unanifanya hivyo. Tukavutwa job manze. Alafu unaacha tu hiyo story yote iishe tu hivi. Juu ya manzi na si kupenda kwangu.
Sana faa kufanya.
Sikuwa kwa on my right mind manze.
Kila mtu atasema hivyo.
Si unisamehe tu.
Aje?
Si unisamehe tu.
Nikusameheaje Sean?
Just find it in your heart.
Nikusameheaje? Azi, haiwezi.
Manze Shem usidu hivi.
Hata unge kwa mimi aunge forgive hivyo.
Usidu hivi manze.
Sean, ndakusamea but nikikuona naendelea tu kukumbuka. Hadi kila time tuna argue na Debbie, hiyo ndo story analeta. Ananiambia ajui kitu ili happens, mimi hata sitaki kujua. But kitu ili happen tu ili happen, ime destroy life yangu yote yani.
Fault haikuwa mimi manze. Usifanye hivyo Shem manze.
Acha tu ubeshte iishe.
Na value beshte yetu.
Kama hiyo ndio beshte, afadhali tu ikae.
Manze nakuja ku apologize alafu hivi ndio.
Sean akuja ku apologize after nini? Watu hukoseana. Hiki tumefanya Sean, uko sure naweza kuforgive? Hata sasa nikikwambia nimekusamea, naweza isahau. Sean, beshte yangu. Ulidoze na demu yangu. Alafu unakaa kuniambia nikusamee hivyo tu na story ishe.
Manze hata Shem, hata mimi inani haunt.
Ati ni hound, sikubambika nikifanya hivyo.
Eh, manze, mi hata nilishindwa kitu ya kusema.
Sikukubetray nikitaka.
Hadi hizo story zote zenye tushaifanya na wewe, kudandia hadi malori tukienda kuhustle, unakaa mkuidestroy tu na siku moja. Wewe unajua mwana tumetoana na Debbie, si unajua dem ndo ameniokolea. Sean, si unajua hizo buku ulikuwa unasanya, si ulikuwa unakutuma umpelekee juu dem anapenda mabooks. Sean, kwa watu wote mimi ndio nilikuwa na expect wewe ndio ungefanya relationship yetu iwork. Lakini wewe ndio umeidestroy. Wewe ndio umefanya sasa tuko na issues. Mpaka Debbie alichange character. Siku hizi tukipatana naye tu ni kuargue, kuargue, kuargue.
Okay, unataka nifanye? Naweza mtafuta. Naweza tafuta Debbie basi nimuexplainie.
Alafu kisha muexplainia.
Ana si manze turudi back to
Tena tutaanza kuargue bado hizi story tu za Sean, nini ili happen? Ulidozi na best yangu. Hadi na find it yani hata sisikii vile tunasoma hapa na si feel comfortable.
manze Shem, mimi sitaki ubeshte tu ishe hivi.
Eh, manze, hiyo ni mbaya jo.
Erishe tu design nyingine lakini sio hii manze.
Mse tume hustle na yeye yani.
Usifanye hivyo.
Sean, unajua vile tume hustle na wewe?
Usifanye hivyo. Si ndio? Na mbona hutaki kukumbuka manze?
Mse hadi huyu ni mtu mwenye tunakaa na yeye, tunalala nje ya mlango.
Si
Tumeshindwa kulipa keja ya so 5. Tunakaa hivi nje. Hadi unaniambia nipigie Debbie atuokolee. Sitaki kumpigia. Na call dem anatutumia ganji.
Okay, pole, unataka nifanye nini basi?
Eh, mimi sijui yenyewe.
Unataka nifanye nini unisamehe?
Acha tu tukae vile tulikuwa. Hizo siku zote zenye hatujaionana, acha tu ikae hivyo.
So hiyo ndo reason ulikuwa unalenga calls zangu.
Mbona unanicall?
Sasa ungeshika tu unisikize Shem.
Usinicall. Ukiona sitaki kushika phone, ni juu sitaki kukuongelesha. Ukikuja kunitafuta ni juu sitaki story zako. Ni nini tena?
So ndo maana huku unashika simu zangu.
Eh, juu sitaki kukuongelesha.
Si ungeshika Shem hata ujue ni nini nilikuwa nakupigia kwa nini.
Mi sitaki kujua. Sean, unanibore. Unalala na demu yangu Sean. Unanibore, mi hata sitaki kukuona. Hey, manze.
Shem, si utulie man. Si uelewe.
Nielewe nini?
Jieke kwa viatu zangu, kama ingekuwa ni wewe ungefanya, na nilikuwa mavitu hiyo siku.
Hivyo ndo watu wanasemanga. Hata huyo dem ananiambia alikuwa mavitu. Wewe unajua ni mara ngapi nimekataza huyo dem kwenda out na mabeshte zake? Yeye anafikiria mimi ni mtiaji. Sean, mimi sijai kunywa pombe, si unajua?
Najua Shem.
Huyu dem nimemkataza mara mob, acha na hizo story. Nimemkataza kwenda out na mabeshte. Aski hiyo day nilijua utakuwa Sean. Mimi sikuwa na issue, nikasema endeni mjibambe. Alafu Sean story na kam tena kukua wewe. Sean manze, nafaa kukuaminiaje? Wewe udozi na demu yangu Sean.
Manze ni coincidence manze.
Demu yangu.
Si kupenda kwangu, si kupenda kwangu Shem.
Alafu
Mbona hutaki kuelewa?
sikupenda kwako aje? Nini nafaa kuelewa Sean?
Nilikuwa nimelewa manze.
Hiyo si excuse. Mbona watu wanapenda kuwekelea pombe? Mtu anaweza uana alafu anze kusema sikupenda kwangu. Watu husema ni shetani ama nilikuwa sikuwa sober. So nafaa Sean manze.
Shem ni mimi. Ni mimi beshte yako manze.
Hadi sijaipata chance ya confront. Yaani hizo vitu zote tumego through. Hizo shida zote tumekula naye Sean. Ukaona tu dozi na demu yangu of all the people. Sean, kwa nini madema wako? Uliona tu Debbie yani kwa mademu wote.
Manze
Sean, unajua ni brother yangu.
Shem unafanya na feel vibaya unaiweka vibaya manze.
Na iweka vibaya, so kwako iko poa.
Okay Shem, si
Like tunaongelea Debbie of all the people Sean. Wewe unajua kabisa mimi huyo ni demu yangu. Ana kamingi kwangu Sean. Alafu bado una dozi naye. Tena kwa bed moja Sean, of all the people.
manze Shem si kupenda kwangu. Si nilikuwa nimelewa.
Mse mwenye tumekula naye shida yani kama mtu mwenye umekula naye shida anaweza kutreat hivyo.
Mbona hutaki kuelewa nilikuwa nimelewa? Si uelewe tu.
Na sasa mtu mwenye si beshte yako.
Na Shem si ndo mimi nimejileta ni apologize manze. Nimejileta, si unielewe tu.
Hadi sasa nikikwambia nimekuforgive Sean. Nini itafanyika? Uko sure bado utakuwa best yangu? Wewe hata hufai kuitwa jina best. Wewe ni bro manze. Sean, nini hatujadu pamoja? Ni shida gani hatujapitia tukiwa na wewe? Ni nini hatujadu? Tumedu kila kitu manze. Tunafungiwa hao Sean hadi tunagonga hiyo mlango ndo tuingie tudoze. Mvua inanyesha tunapata mattress imefloat. Tunapiga story hadi asubuhi. Alafu unakaa mna doze na
Sija kubetray manze Shem. Sija kubetray.
manze.
Ndio maana niko hapa manze. Na hutaki kunipea hata chance nijiexplain bana.
Nya kaa kuna maproblem zenye watu wamepitia, hii jo hapana. Hii ni kama movie bana. Inakaa movie alafu dem anakaa kuniambia sorry. Ana expect ni mforgive.
Alafu unakam out of nowhere. Of course ulikuwa unanipigia, mimi hata sikuwa najua kama uko area.
Shem manze, si hata ungeshika tu simu juu hata ni nini nilikuwa nafanya nikupigie simu.
Ah, mimi sitaki hata kujua, acha tu, mimi sitaki kujua.
So umeamua tu
Eh, acha tu tukae hivyo vile tulikuwa kitambo. Acha tu hizo siku zenye hatujaonana, acha tu tusionane hivyo. Sean, nikikuona nasikia vibaya. Una expect nasikia poa?
Shem manze,
Nikikuona nikiimagine ulidoze na dem yangu. Kwanza dem mwenye ana change life yangu. Na wewe ulikuwa unajua dem ndio link yangu. Huo ndo connection, Sean. Huo ndo dem alianza kutupatia do. Unajua, mi nilikuwa nampenda, sikuwa nataka kulata do yake. But ilibidi juu yenyewe hatungeendelea kusuffer. Hadi ni wewe ulikuwa unanichocha. Onyesha vile Shem usijali. Wewe achana tu na stori za udem ataona ni kama tumesota. Wewe chukua tu do tujipange. Unacheki? See, at least life imeanza kuchange. Vile life imeanza kuchange, hadi tumeanza kwenda out. Sean, tuliendanga out gani? Si tulikuwa tunajua hata stori za pombe. Si tulikuwa tunajua watu huenda club kujibamba. Si tulikuwa Sean manzi.
Manze hizi miaka zote Shem, usiache ziende tu hivyo manze.
Wewe ndo uliharibu bro. Wewe ndo uliharibu.
Usiache ziende hivyo Shem manze.
Sasa hata Debbie ya kama nipate hapa na wewe, si hata unaonekana nilikuwa nimekutuma.
So umeamua tu like ishe tu hivyo tu.
Sana nafaa kufanya. Ungekuwa mimi ungefanya. Wewe unadhani ni rahisi, Sean? Unadhani hadi sasa hivi vile nakuongelesha hapo unadhani nasikia poa?
Sasa uniambie nikupe time ujifikirie manze.
Time gani? Hiyo incident kwani ili happen siku gani? Ili happen kitambo. Hadi saa hiyo ni time enough. Hadi nikikuona bado hiyo picture inaendelea kwa mind yangu. Hata kama dem sikuwa namlike hivyo sana, but bado alikuwa dem yangu, unajua? Like ni dem yangu.
Manze ataka si kutake advantage. Unajua unaiweka ni kama nilitake advantage juu umpendi sana ati ndo maana nikalala naye, si hivyo Shem.
Zi, acha tu kuexplain, achana tu na hiyo story. Juu yenyewe hiyo story ikinikumbusha pia vitu nimego through juu.
So ishe tu hivyo tu.
Eh, acha tu ikae. Juu sana nafaa kuduaje? Wewe bunisho nafaa kufanya, unadhani anasikia poa nikikwambia hii story ishe? Sean ni bro manzi. Wewe ni bro, wewe ndo unafaa kutake care ya vitu zangu kama siko. Mimi nimekuanga side yako, mimi ni nini sijaidu? Mimi hadi ulikuwa unanituma Sean. Ukiitiwa form mimi hadi nilikuwa naosha manguo. Sean, nimekushinda na miaka ngapi? Mimi nilikuwa nakuduia kila kitu. Alafu na mimi hadi vile niliambiwa story nilishtuka. Sean, hadi sikuamini, nikasema zi. Alafu nauliza Debbie anakubali. Ah. Nikiuliza Debbie pia, ah manzi. Sipo, una imagine nimedoze na dem yako, alafu dem yako anasema ni ukweli, ni mforgive. Like aje?
Semu unasamehea tu manze.
Nasamea aje?
Usihold vitu. Usiache vitu zenye tumepitia ziende into waste bana. Tumepitia manze.
Acha tu iishe.
Tumehustle pamoja. Manze kutoka tukiwa wadogo, alafu bado juu ya kitu moja tu. Unaacha tu, una let go tu hivyo tu story.
Acha tu iishe. Mi sitaki story zako Sean. Mi yenyewe mi sidai story zako. Mi sidai story zako. Usinicall tena.
Sawa. Kwa hivyo ndo umeamua basi.
Usinicall. Hata ukipata form yoyote usinipigie.
Okay, sawa. Sawa. Kwa hivyo ndo umeamua ni sawa, lakini mimi story ilikuwa imenileta hapa ni story different. Story ilikuwa imenileta hapa ni story different.
Story gani? Story gani ilikuwa imekuleta hapa?
Sijui kama unakumbuka ile job yenye tuli apply.
Ah, zi, mi sitaki hizo story za job. Sean, kama ndo utanitafutia form, acha ikae.
Manze hiyo Shem manze, job tuli apply pamoja.
Acha ikae.
Hii ni job, si hata uweke tu aside hizo vitu za unanichukia.
Ah, zi, hata kama ni story ya job, hata niorganize job ya mita 1 mi sitaki. Acha tu ikae.
Shem manze, hii ni opportunity.
Ah, zi.
Usiache hivyo.
We ishia. Zi. Acha tu ikae, we ishia Sean.
Shem hadi nimekuja.
Ah, zi, usiongee kitu, sitaki kusikia.
So.
We ishia tu, mi sitaki kusikia. Si fiti manzi. Na swali la msee alafu anakaa kufanya hivi.